ZumaridiNews TV.
Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa maana Mungu tangu mwanzo alitafuta miili, kisha akakaa ndani ya miili ili kuwafundisha wanadamu, akiwa yeye ndani ya mwili wa mwanadamu, ili mwanadamu amfundishe. Sasa wewe ukitaka kumfundisha aliye na Mungu, utatoboa wewe, utaurithi ufalme, utamtumikia Mungu, utainamia na mataifa wewe. Taifa gani itainama kwako wakati wewe hujainama kwa Mungu? Taifa gani litainama kwako wakati wewe hujainama kwa Mungu? Taifa gani litashuka kwako wakati wewe hujashuka kwa Mungu? Taifa gani? Taifa gani litashuka kwako wakati wewe haujashuka kwa Mungu? Shuka kwanza, kisha mataifa washuke. Shuka kwa Mungu, kisha mataifa yashuke kwako. Teremka. Wewe ni binadamu, hakuna binadamu anayemzidi Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu akampa ukomo, alimpa ukomo hata kufikiri na kuwaza, aliweka ukomo. Ila Mungu ndiye ana mapana na marefu ya kufikiri juu ya mwanadamu kumkomboa. Napoongea kuzimu inatokota. Hivi ninavyosema nazidi kukufungua, kuzimu inatokota kule, kuzimu inazidi kuachilia nafsi. Hivi ninavyoongea, sema amena. Mwite jemedari aliyekaa kwa Mama Mariamu hapa, jemedari uliyekaa ndani ya Mama Mariamu, welcome. Hivi ninavyosema na kufungua, hivi ninavyoongea na kufungua. Neno, neno, neno ni Mungu, neno ni Mungu, neno ni Mungu aliyeweka makao. Maana Mungu hakuna mwanadamu amwonao Mungu na akaishi. Mungu anajificha, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu akikaa pembeni ya kuhubiriwa utamuona? Utamuona? Lazima atafute mwili uliopendeza, kisha anakaa ndani ya mwili, kisha anasema na wanadamu, na mwanadamu ni kubali ya Mungu anaenda katika paradiso ya Baba. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala wa dunia, apewe sifa mkombozi, apewe sifa jemedari. Kubali kufunguka mwanadamu, shuka wewe uliyesimama leo down, leo cool down. Wewe uliyesimama leo vunjika, wewe uliyesimama leo vunjika. Shuka chini, shuka ione mbingu, fuata kuongozwa, kubali kuongozwa, kubali kuongozwa. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi, kubali kuongozwa. Sema amen, haleluya. Mpaka kufikia hatua kushusha majemedari kwa ajili yako. Jitambulishe na useme kazi yako ni kazi gani. Jitambulishe.
Lakini inasha amana
Jemedari wa kikosi.
Kiongozi inasha ama vita inasha amana inasha inahuwa yangu inasha nafa kuna inasha kukomboa inasha inahana humahani
Kazi nina maana jina Ana katika inafaana kwenye kambi ya
Unatoka wapi? Wapiganaji inasha umafana lakini inafana inasha inahana kwa mtawala inasha inahuwa na kibali chake inasha
inao.
Kuna roho ya pepo, kuna roho wa Mungu. Roho wa Mungu kama ujemedari na kikosi chake anaandaliwa kwa sababu kuna roho
Ni roho zinakwenda. Nimesikia makerubi kwenye Biblia, makerubi. Sasa agano la saba makerubi yamejitokeza. Agano la saba makerubi yamejitokeza. Sema amen Bwana mfalme. Sema amen Bwana mfalme. Haleluya kanisa. Maagano yote yaliyopita, maagano yote kaa chini, maagano yote yaliyopita walikuta tu kwamba makerubi, makerubi na mafarasi, makerubi na farasi. Hili agano ni zito. Angalia kwenye Bible, hakuna kerubi aliyeshuka kuanzia agano la kwanza mpaka la mwisho. Hakuna kerubi aliyekaa ndani ya mwili, bali Mungu aliwaambia tu watumishi wake kwamba kuna malaika wa vita, kisha wakaandika katika Biblia zao. Lakini malaika wa vita huyo hakuwahi kushuka kuanzia agano la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka sita. Kerubi aliandaliwa kushuka katika agano la mwisho, maana ndilo agano ambalo lina vita, kinyang'anyiro, kinyang'anyiro. Hii ni agano la kufunga dunia, ni agano la kufunga dunia mwanadamu. Ukiona namba hii ni agano la mwisho, usicheze mwanadamu. Ni agano la mwisho, ni agano la mwisho. Usione kawaida Mungu kusema ndani ya mwili. Usione kawaida Mungu kushuka ndani ya mwili. Soma katika maandiko, angalia kama utakuta Mungu alishuka. Soma katika maandiko, angalia kama utakuta Kristo alishuka wapi. Kwa nini leo Mungu anashuka? Kwa nini leo majemadari anashuka? Kuna nini? Ni agano la kufunga dunia, ni agano la kumaliza kazi. Mwanadamu, mwanadamu jichunguze, mwanadamu jichunguze, mwanadamu. Mimi ni Alfa na Omega. Mwanadamu, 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 mimi ni Roho, mimi ni Roho. Mwanadamu, mimi ni Roho, mimi ni Roho mwanadamu. Nikanijali, nikanijali mwanadamu. Yes, ana mama oh na I yes na an I na afona na amachamna no oh. Nimetia roho duniani. Agano la kwanza alishika Adamu, hapakuwa na makerubi ndani ya mwanadamu. Agano la pili alishika Ibrahimu, hapakuwa na makerubi ndani ya mwanadamu. Agano la tatu alishika Nuhu, hapakuwa na makerubi ndani ya mwanadamu. Agano la nne alishika Mfalme Daudi, hapakuwa na makerubi ndani ya mwanadamu. Lakini pia agano la tano alishika Kristo, hapakuwa na makerubi. Na la sita hapakuwa na makerubi. Leo kwa nini? Kwa nini leo? Mimi ndiye. Kwa nini leo? Nakwenda kumaliza kazi na kuchukua walio wangu waliokubali na kunyenyekea na kushuka chini ya mkono wangu ulio. Usiwe na msongo mwanadamu. Kerubi ndani ya Mariamu, sogea hapa. Kerubi ndani ya Penina ya Kuti yule mkubwa, sogea hapa, sogea hapa. Wanadamu wanatekwa katika roho.
Ziongea zinamfanya shetani akuteke. Achia mwili aingie Mikaeli mara moja hapo. Mikaeli, yes. Hey. Wanadamu chunga, hili agano la kumalizia kazi. Acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea. Mikaeli huyu ndiye aliyemchukua shetani na kumtupa chini. Mikaeli, jitambulishe. Hizi ndio roho zilizomteremsha shetani, zilizomteremsha shetani chini. Naomba Gabrieli mara moja. Haya mambo ya kuwepo, haya mambo ya kuwepo mwanadamu. Kwa nini leo? Kwa nini leo kuna vita kati ya Mungu na shetani? Na aliyepiganiwa ni wewe. Leo mwisho wa ibada utashika mkono wako kwa Mikaeli pamoja na Gabrieli. Jitambulishe kwa wanadamu.
Tulimkamata shetani dilopaiwe lahmana, tukamsogeza rahma, tukiambatana rahma Mikaeli mahma Lusifa manama, na leo tena niwapaivela tunakwenda kumkamata shetani rahma ndani ya rahma mana wanadamu rahmani walitembea na shetani raha. Tukitazama rahma tunaona shetani raha, hatuoni mwanadamu ila tunamwona shetani rahma
Tawala libakaba. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Wewe una neema. Nikiwaambia kwa nini hamfili kanisa. Tazama mnapopiganiwa katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia, kwa nini hakuna majeneza humo? Kwa nini hakuna sanda? Kwa nini hakuna sanda? Ingali mko watu wote hawa. Tazama mnapopiganiwa katika ulimwengu wa roho. Hizi ni roho zilizomteremsha shetani kuzimu, na leo zimerudi tena katika agano, katika agano la mwisho. Zilikuwepo mwanzo, zimerudi mwisho. Zilikuwepo mwanzo na tena zimerudi mwisho. Mwanadamu, utashtukia mwisho wa dunia umekuja mbele yako. Kwa ni matendo yaliyokuwepo katika roho na yamekuja, yamevaa mwili kuwapigania wanadamu warudi kwa baba yao aliyewaumba. Soma katika maandiko, angalia kama utakuta jemedari alishuka.
Kwenye mwili, bali malaika Mikaeli, kisoma katika maandiko, alishuka katika roho akamshusha shetani kabla ya mwanadamu kuwepo duniani. Shetani alishushwa chini kabla ya mwanadamu kuwepo. Kabla ya mwanadamu kuwepo, walikuwepo wanyama, ndege, ilikuwepo mimea. Mwanadamu hakuwepo duniani. Kipindi shetani anashushwa chini, mwanadamu alikuwa hajatengenezwa na kuumbwa. Na ndio maana mwanadamu alipoumbwa tayari alimkuta shetani ameshafunga maagano katika dunia. Anafikia mwanadamu ndani ya maagano, anazaliwa anafikia ndani ya mizimu, anazaliwa anafikia ndani ya majini, maimuna, makata. Shetani alitaka kuitawala dunia. Mikaeli Gongo. Kilichomfanya shetani afukuzwe na Mungu, jo ashuke chini ni nini? Mikaeli. Yes, alitaka kutawala dunia. Mungu alipoweka dunia, kaweka milima, kaweka mimea, kaweka ndege, kaweka ziwa, kaweka maziwa mbalimbali, kisha kaweka mito, akaweka habari. Shetani kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, Mungu akamtuma, nenda chini katazame miliki yangu mimi Mungu. Alipokuja duniani kuiangaza miliki, aliporudi katika ufalme akaomba kwa Mungu na yeye awe mtawala wa miliki. Mungu akasema mtawala ni mmoja, juu na chini, hakuna watawala wawili. Ndipo vita ilianza mbinguni. Shetani akang'ang'ania kutawala dunia, lakini Mungu akasema no, mtawala ni mmoja. Unapoona vita, vita imeanzia wapi? Vita imeanzia wapi? Kisha ikashuka wapi? Chini ya jua. Vita imeanzia juu, imeanzia juu. Shetani na malaika zake aliyokuwa ameshajiwekea na kuwavuta, kuwatoa katika upande wa Mungu na kuona kwamba yeye ndiye mkubwa zaidi ya Mungu, na leo zoweza ukubwa kazimwaga, kazimwaga. Ndio maana unaona kila mtu anayekaa karibu na mtawala kuna roho inaingia, kuna roho inaingia. Shetani alitaka ukubwa. Shetani alitaka ukubwa. Kila mtu anapokaa karibu na Mungu chini ya jua, asipokaa katika ulimwengu wa roho, shetani anamvaa, anataka ukubwa. Vita ilianzia juu, na hawa ndio unawaona mahali hapa, ndio walianza kumteremsha shetani, kumshusha chini. Mikaeli, Gabriel, Jibril, malaika Jibril, malaika Mikaeli, hao ndio walianza kumshusha shetani. Ikiwa dunia nyeupe, ikiwa dunia ina mwanadamu, manauaya mwanadamu, na ndio maana mwanadamu anatembea Katika mikono ya shetani, kwa sababu shetani alitaka dunia itawale iwe yake, na yeye akatengeneza nini? Mbingu chini. Alitengeneza chini mbingu kwa sababu aliona kule juu kuna mbingu, aliona juu kuna malaika wanamsifu Mungu, aliona kuna makerubi wanamsifu Mungu, aliona kisha kawa chini, akaanza kuchukua wanadamu na kuwafanya kwa msukule, wanamwinamia, wanamwinamia, katengeneza mbingu yake chini, kwa sababu aliona kule juu malaika wanamwinamia Mungu, naye alipokuja chini akakamata wanadamu na kuwachukua na kuwashusha chini, wanaanza kumwinamia, wanaanza kumwinamia, akatengeneza mbingu. Hili ni agano la mwisho. Funua, funua, funua wachokozi. Ni agano, funua wachokozi, funua, funua. Funua, funua. Hey, nani aweze kumweza Mungu? Nani aweze kumweza Mungu? Ah, la, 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 la. Wow. Nani aweza? Wala mana mana blanka fuatanga. Mnapotazama watoto mnaza wanawageuka, wanawachukua kafara, kwa sababu shetani amejibanza ndani yao kupitia mizimu ya kwanza. Ile mizimu ya kwanza, roho chafu, roho chafu. Baada ya shetani kushushwa, alitengeneza roho chafu, mizimu. Kwa mwanadamu alipoanza kuumba na kutengenezwa, alishukia katika mizimu. Kwa nini Adamu alishindwa kazi duniani? Kwa nini agano lake ilishia jioni? Alikuta mizimu imetapakaa, alikuta mizimu imetapakaa duniani, akashindwa, akashindwa, akamezwa. Nakwambia Zumaridi asingekuwa jemedari, hata yeye asingeliweza agano hili, maana ni agano limejaa ukaidi, limejaa zinaa, limejaa uchafu. Zumaridi asingeliweza, lakini kwa sababu mwanangu ni jemedari, jembe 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 jembe, na najivunia Zumaridi. Singekuwa Zumaridi mheshimuni sana, wote mngeliangamia, maana dunia ingefikia hatua nikaichoma moto mimi Mungu nikawateketeza, kwa sababu shetani aliishi ndani yenu, akafanya mabaya ndani yenu. Ningewazira kama mzazi anavyozira watoto wake, ndivyo nyinyi sasa mkaambiwa kaa hivi hamkai, kaloni hamkai, hata dhambi hamwachi, hata vitu mnaendelea, hata ile yake. Ningewazira, ningechoma dunia, kichoma. Shukuruni Zumaridi mpiganaji ni mtu anayewalilia usiku na mchana, ni mtu anayewaombea usiku na mchana, ni mtu anayewalilia, anawalilia, anawalilia usiku na mchana. Usipokaa katika uwepo wa Mungu unaangamia. Usipokaa katika Roho, mwanadamu unaangamia, unateketea, unakwenda na mvua ya masika ya shetani. Ibilisi anakukamata. Wanadamu mmejaa malalamiko, wanadamu mmejaa manung'uniko, mnamlalamikia Mungu. Mnajua Mungu anavyowapigania nyinyi wanadamu, mnajua anavyowapigania Mungu. Shetani ametengeneza mbingu kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni wewe, na hesabu za shetani hataki mtu hata mmoja urithi ufalme. Nikwambie, hesabu ya shetani hataki hata mwanadamu mmoja aingie mbinguni. Ndio hesabu yake hiyo. Anataka watu wote mkamsujudie katika chini kwa kusi. Hiyo ndio hesabu ya shetani. Mwanadamu unapokatazwa kitu, kubali. Usipokubali, majuto yanakuja mbele yako katika maisha yako, yanakuja Cha milele. Starehe ya muda mfupi inateketeza maisha yako ya milele. Nakwambia sasa, ogopa sana unapoona roho hizi. Ogopa sana mwanadamu. Hazikuwa katika mwili, zilikuwa katika roho. Malaika wa vita hawakuwa katika mwili, walikuwa katika roho. Leo kwa nini wanaingia katika mwili? Kwa sababu ni mwisho wa dunia. Walikuwa hapo mwanzo katika roho, na sasa wako mwisho, wako mwisho. Ndio maana wanafunua asili za shetani juu yao. Ndio maana yaliyoandikwa, yaliyotabiriwa na watu wa zamani, sasa yametimia, yanaonekana kwa macho. Soma vitabu, angalia utabiri, soma vitabu. Siku ya mwisho zitashuka roho hizi hapa, hizi hapa zitanena kwa lugha mbalimbali, hizi hapa zinanena kwa lugha. Soma vitabu, soma unabii wa Yoeli, soma unabii wa Yoeli. Siku za mwisho zitashuka roho, zitatabiri, zitanena kwa lugha mbalimbali. Leo wanatabiri, hawatabiri, hawaneni kwa lugha, hawaneni kwa lugha. Hebu wasalimie, ongea. Haya, ongea.
La amma anihim an qabl anihim illa ma lahum minhum
Inna ishafaullahu
La la ma la ma na sama la sama ba la wal ma fa ma la ba la wa ma ba la ma ma la ma ma.
Yote yameandikwa, siku za mwisho zitashuka roho, zitanena kwa lugha mbalimbali. Siku za mwisho zitashuka roho, zitatabiri, zitanena kwa lugha. Leo tabiri mnaupata na lugha mmeipata. Mnasubiri mwisho gani? Mnasubiri mwisho gani? Kama alionenwa na watakatifu waliomaliza kazi yametimia. Huyu ni Mungu mwanadamu. Geuka, kubali kushuka chini. Tabia za kidunia saga, utaangamia. Tabia za kishetani sigina, utaangamia mwanadamu. Mche Mungu katika roho na kweli. Mche Baba yako katika roho na ya kweli. Pigania roho yako. Huu ni ukombozi kweli kweli, sio usanii. Huu ni ukombozi kweli kweli. Kama ni usanii, na wewe fanya tuone wa kwako. Fanya usanii wako tuone, sio ni usanii. Fanya na wa kwako, fanya usanii wako tuone kama utaweza. Mungu aliweka mbingu kwa ajili ya wanadamu na malaika warudi kwake, wamwabudu, wamsifu na kumwabudu kwa utukufu wake. Shetani alipoteremshwa chini, aliweka mbingu, wanaishi misukule na roho wachafu. Misukule ni nani? Ni binadamu aliyekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, akamezwa na shetani, akaenda kumwabudu, kwa sababu duniani alimwabudu. Ukimwabudu shetani utaenda kuendelea kumwabudu kuzimu ukiwa msukule. Ukimwabudu Mungu utaenda kuendelea kumwabudu mbinguni.
Na kuingia katika roho na kuendelea kumwabudu. Ukimwabudu shetani utatoka duniani, utachukua na mwili wako, wataweka mbwa pale, utaendelea kumwabudu shetani kuzimu huko akikuadabisha. Kwa maana duniani ulimwabudu kwa matendo yako, kwa maana duniani ulimwabudu kwa njia zako mbaya. Kwa hiyo lazima utaendelea kumwabudu kuzimu, na mwisho wa siku, kwa sababu wote wewe na shetani mmetoka kwa Mungu, wote mtachukuliwa kwa pamoja, mtarudishwa katika ufalme wa Mungu na kwenda kupewa adhabu ya milele na Mungu. Chagua, chagua adhabu ya milele, chagua baraka ya milele, chagua adhabu ya milele, chagua mali ya milele, chagua machungu ya milele, chagua mwanadamu. Uchaguzi uko kwako. Chagua. Kama unataka uchungu wa milele, endelea. Kama unataka amani, amani ya milele, chagua. Chagua kugeuka. Shetani yuko kazini akiwadaka wabaya, akiwadaka waovu, akiwadaka wachafu, akiwadaka wasengenyaji, akiwadaka wazinzi, akiwadaka wauaji, akiwadaka vibaka, akiwadaka matapeli, akiwadaka. Yuko duniani anatafuta kuwadaka. Huu ni mwisho wa dunia. Huu ni mwisho. Huu ni mwanzo wa mwisho wa dunia. Tafakari. Kama ulishawahi kuona hivi tangu umezaliwa na kuumbwa, basi sio mwisho wa dunia. Babu, na miaka mingapi?
Na miaka 65.
Ulishaona haya mambo unaona leo?
Hapana, ni mara yangu ya mwisho kuona.
Kaa. Mzee, una miaka mingapi?
Na miaka 76.
Tangu mwaka unazaliwa mpaka leo umeabudu madhehebu mangapi?
Nimeabudu sehemu.
Umeona haya kuyasikia?
Sijawahi kuyaona.
Una miaka mingapi?
76.
Geuka mwanadamu. Kama ulishawahi kuyaona usigeuke, endelea. Kama hujawahi kuyaona, geuza njia haraka sana. Huyu ni Mungu aliyekuwako na sasa yuko kwa ajili ya binadamu. Ninyi nikiwatazama wanadamu hapa, kama asingekuwa Zumaridi mngekufa kama kuku. Kila leo mngekuwa mnazika, maana nikiangalia naziona vita zenu, lakini unawasaidia mkono hata walioko nje, mkono wangu unawasaidia, maana waliushika. Shika ulicho nacho. Hakuna gigizo hapa. Kama vita ilianzia mbinguni ikashuka kuzimu, na shetani alikuwa anataka dunia, akakaa kwa wanadamu ili wanadamu wote wamwabudu shetani. Tembea ukijua kwamba mimi ni mpitaji. Tembea ukijua hilo, usitembee ukibweteka kama utaishi milele. Tembea ukijua mimi ni mpitaji, mimi ni mpitaji, napita. Usitembee ukijua nimemaliza maisha duniani. Hujamaliza, unaenda. Hujamaliza. Mwanadamu anayumbishwa na vitu vidogo na kumwacha Mungu na kumzihaki Mungu na kumtukuza Mungu. Vidogo vidogo tu. Mnajipeleka kuzimu wenyewe kwa mikono yenu na miguu yenu. Iko vita nakwambia katika ulimwengu wa roho. Wewe unapoingiwa na roho ya kumzihaki Ndani ya roho yako anayempinga Mungu ni shetani. Na kama ndani yako na upinzani na shetani umebeba, na kama utamng'ang'ania shetani utaangamia. Utaangamia, nasema. Njoo mama hapa. Utaangamia kama hautageuka unaangamia. Naomba niizilishe roho iliyomo huko. Imetulia humo, imetulia kabisa. Imekaa, imetuna. Ngoja niizilishe uione. Leta mic sasa uione roho. Washa mic hapo. Unaona mtu amekaa ibada na ametulia. Ameabudu, anatulia na sadaka anatoa na anaondoka. Shetani huyo. Katulia, anaabudu. Amekaa, ametulia, ametuna. Fungua kinywa useme. Fungua kinywa useme. Fungua, sema Kiswahili, sema. Sema Kiswahili. Sasa hii ndio mizimu ya kichawi. Mizimu ya kichawi. Tulia ndani. Sema Kiswahili. Usikike. Sema Kiswahili usikike. Wewe nani wewe? Yomba Kisukuma, sema. Ole nani wewe? Masamba. Masamba, Masamba, Masambwa. Shetani. Najua Masambwa. Wasukuma si mnajua Masambwa? Masambwa ni nani? Mizimu. Masambwa Ganyaroki. Masambwa Ganyaroki. Ule nani? Yombaga, yombaga. Masambwa gagine. Masambwa Ganyaroki. Hapo utachambua roho iyomo na roho ila mekau. Masambwa Ganyaroki. Mtu ametulia lakini na masambwa. Akifa, akiachia mwili anaenda wapi? Huko. Anaenda huko. Ataenda wapi? Akiwa msaada huko. Mama yake ni mchawi mkubwa. Na ukiwa unahubiri anatukana, ukiwa unafundisha roho yake inatukana, kwa sababu kilichomo ndani ni cha kuzimu. Tena matusi ya nguoni anatukana nini? Matusi ya nguoni, amekaa hapo anasikiza neno, lakini anatoa matusi ya nguoni. Shetani aliyofanya wanadamu hivyo, akakaa ndani ya wanadamu. Nimekwambia mtu ukiwa Zumaridi akihubiri, wewe ukiguna hauko salama. Zumaridi akihubiri ukirudisha hauko salama. Roho yako inaongea ongea uchafu ubaya ubaya, hauko salama, hauko salama. Nimekuonyesha hapo action. Hiyo ni action. Nipia inua wewe humu. Nimekupa action hiyo. Nimekuonyesha action. Usikii kama yeye anataka msaada, tena anataka msaada mkubwa asaidiwe, maana hawezi kutoa hiyo roho ndani yake kwa yeye.
Nisaidieni watumishi, Zumaridi nisaidieni.
Mungu niliyemtukana, nisaidieni. Naomba msaada watumishi, mniombee msamaha kwa mfalme. Nisaidieni, naomba msaada jamani, msiniache nikaangamia. Nisaidieni.
Hebu sema, sema matusi uliyotukana, sema.
Watumishi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.